Yako.
Gongo lako na fimbo.
Karibu sana msikilizaji, tukapata kuingia kwa sehemu ya neno, tupate kubarikiwa kwa pamoja. Amina. Karibu sana mchungaji.
Amen. Mungu ni mwema siku ya leo, kwa maana ametuandaa na ili tumtukuze, tumwambie anastahili, kwa maana ni Mungu. Amekuwa Mungu pamoja nasi, ni Mungu ambaye habadiliki. Kama kuna mvua, kama kuna jua, kama imewaka sana, yeye ni yule yule ambaye habadiliki. Ni vizuri kujua yule Mungu wetu ni tegemeo letu, ni nguvu zetu, yeye ndiye tumaini letu. Tunaweza kosa tumaini kwingine, lakini kwa Mungu wetu tuko na uhakika. Yeye ni mwamba, ni salama, yeye ametusaidia. Ni vizuri kuchunguza matendo ya Mungu na uwaze na ujiulize, kwenye nimefika ni nguvu za nani zimenifikisha hapo? Umepitia kwingi, lakini baraka za Mungu umeziona, uwepo wa Mungu umeuona. Ni vizuri kukata kauli, ndugu na dada, kukaa miguuni mwa Bwana, kwa maana yeye anastahili, yeye anatujua vyema, yeye ndiyo tegemeo letu, yeye ni Mungu mwema, yeye ni mchungaji mwema, anatuchunga vizuri, anatujua vyema. Ni vizuri kukaa na mtu ambaye anakujua vizuri. Wacha tumuheshimu, tumwambie asanti, kwa maana anastahili ndani yetu. Asanti Mungu Baba wetu, ewe ni mfalme wa falme, wewe uishie milele, hatuna mwingine kama wewe, hakuna wa kutegemea kama wewe. Wewe ndio nguvu zetu, wewe ni kila kitu maishani mwetu. Twakuabudu tukisema ni asanti, umekuwa pamoja nasi na hata siku ya leo twakutegemea, twajua nguvu zako zitatuongoza. Wewe ni mamba, ni salama, hakuna aliye kama wewe. Tubariki siku ya leo, tuinue mfalme wa falme. Wakati tunasikia neno lako Mungu, twakuhitaji Roho Mtakatifu, ukatuongoze, ukatuinua, kwa maana bila wewe hatuwezi. Wewe ni kila kitu, wewe ni msaada wetu, wewe ndiye nguvu zetu. Twakuinua tukisema wastahili. Katika jina lako tuomba na kuamini, amina. Mungu ni mwema, msaada wetu. Nataka tushiriki katika neno la Mungu na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Yohana Mtakatifu 10, tuanzie hapo 12 mpaka 24. Yohana Mtakatifu 10, 12, 24.
Biblia inasema hivi, Yohana mlango wa 10 mstari wa 12 inasema hivi, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu kuwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao wamenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, nao na uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo. Wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Wengine wakasema, maneno hayo siyo ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu? Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutaparuku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi.
Amen. Mungu ni mwema, Mungu ni msaada wetu. Neno la Mungu latuambia juu ya mchungaji mwema. Yesu ni mchungaji mwema ambaye ndugu na dada ametuchunga, ambaye ametuanza vizuri, ambaye ni msaada wetu. Na Biblia imesema ya kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yeye ni mwaminifu, uhai wake anautoa kwa ajili ya kondoo, anatoa kwa ajili yetu. Na akasema ya kwamba kuna wachungaji ambao ni wa mshahara, wao wakiona mbwa mwitu wanakimbia, wanaondoka, wanawacha kondoo kwa shida. Lakini nakwambia ya kwamba tunaye mchungaji mwema ambaye anatujua vizuri, ambaye alituumba, ambaye anatuwaza vizuri. Tunaye mchungaji mwema. Hata ukikosa mwenye ako karibu na wewe, ukikosa maadui zako wakiwa wengi kuliko marafiki, tunaye mchungaji mwema ambaye anajua kutunza kondoo wake. Na Biblia ikatuambia ya kwamba kondoo zake wajua sauti yake. Hata yeye anajua sauti ya kondoo. Mchungaji mwema anajua sauti yako. Kama wewe ni kondoo wa Mungu, mchungaji mwema anakujua. Unajua kama ni mtu ambaye ni mgeni, unaweza jitambulisha. Lakini tunaye mchungaji mwema ambaye anatuwaza vizuri, ambaye ananijua, anijua kwa majina yangu. Mchungaji mwema anahitaji utakatifu, anahitaji kumtegemea. Hata kama kunao kondoo ambaye hawamuamini, kunaye kondoo ambaye hawataki kukaa katika zizi lake, lakini amejitoa, ametoa uhai wake, kwa maana yeye ni mchungaji mwema, anatutunza vizuri. Wapendwa, tumuache tuende kwingine wapi? Wapi tunaweza kimbilia? Wapi tunaweza enda? Tumuache mchungaji mwema ambaye anatufariji wakati wa mateso. Mchungaji mwema anatufariji, yeye anajua shida zetu, kwa maana yeye ni mchungaji mwema.
Ambaye sio wa msahara, ambaye alituumba, ambaye anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi ambaye mumelemewa na mzigo mizito, nami nitawapumzisha. Yeye ni mchungaji mwema, anaandaa meza mbele ya watenzi wetu. Meza yake ni tayari. Wakati hatuna nguvu, wakati wa unyonge wetu, tunaye mchungaji mwema. Hata kama Wayahudi hawakumkubali, yeye ni mchungaji mwema. Wakasema ya kwamba mbona mnasikiza huyu mtu na ni wazimu, yeye hajielewi, yeye anaongea mambo ambaye haieleweki, kwa maana yeye ni mchungaji mwema. Na yeye akiona kondoo zake zikiangamia, yeye anazitunza vizuri, anaangalia vizuri. Tukiwa na mchungaji mwema, hatuna shida. Yenye tunahitaji yeye hutupatia, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu. Mungu anaweza, yeye mchungaji mwema. Kwa nini tuondoke kwa zizi lake? Kuna wale wameondoka, kuna wale wanafanya mambo ambayo sio ya mchungaji mwema. Baraka ambaye Mungu amekupatia na ili mtukuze na ili mwambie anastahili. Najua mara nyingi watu waliokoka wamezoea wokovu, wameona Yesu amekawia sana, wamerudi kuvua samaki, wamerudi kwa njia zao. Nikwambie ya kwamba kuna mchungaji mwema mwenye alitoa uhai wake kwa ajili ya dhambi na makosa yake. Mchungaji mwema ako anakutazamia wewe ufanye kazi yake, kwa maana anasema ya kwamba kuna wengine ambaye sio wa zizi langu. Yeye anagundua ya kwamba kuna wengine ambao wamekuja. Oh, Mungu atusaidie kujua ya kwamba alitoa uhai wetu na ili tumutumikie. Wakati unafanya kazi ya Mungu, watumikia nani? Lakini Bwana ni mchungaji mwema, hatutapungukiwa kitu, kwa maana anatujua, anajua kwenye tunapitia, anajua changamoto za maisha, yeye anajua, kwa maana mchungaji anajua kondoo zake, anajua kwenye zinapitia, yeye anajua. Hata tukipitia kwenye uvuli wa mauti, tusiogope, kwa maana yeye yu pamoja nasi, yeye yu pamoja nasi, ameandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Yeye ameandaa, kwa maana yeye ni mchungaji mwema, hatutaaibika kumtumikia. Yeye yako na msaada. Yeye ni Mungu mwema. Tusiwache mchungaji mwema, tusiende peke yetu kwa huduma zetu, tusiende peke yetu, kwa maana Alikuumba, ako na baraka zake. Oh, amekuletea baraka, lakini lazima utii neno lake, kwa maana yeye ni nguvu za watu wake. Yeye anatujua, anatutunza. Yeye ni mchungaji mwema. Kondoo zake zenye zimekaa katika zizi lake zajua sauti yake, zatenda kama vile sauti yake imesema, zajua kutii sauti ya Mungu, naye Mungu hawezi akawaibisha wenye wanajua ni kweli hiyo ni sauti yake. Na yeye akisema amesema. Yeye akisema ndiye mwenye kusema. Yeye hutulinda, yeye hutuinua, yeye hutujaza na wema wake. Hatutaenda peke yetu. Ni vizuri kutembea na Yesu. Ni vizuri tujue tuko ndani ya nani, tunamtumikia nani, sababu kuna wao hawamtumikii, wako kwa njia zao. Lakini Mungu ni mwema, yeye anajua kutunza watu wake wakati wa mateso, wakati wa majaribu, wakati umefika mwisho, anatuandaa. Ameandaa meza, ameandaa kukuinua mpendwa, ambao umefika mwisho. Bora ujue sauti yake, bora utii sauti yake, bora ujue mimi natumikia nani. Nguvu zako zote tuiweke kwa mchungaji mwema, atuongoze kwa njia za haki. Sisi hatuwezi, sisi hatujui kesho yetu, lakini kesho yetu iko mkononi mwa mchungaji mwema, na anatuambia tusiogope, kwa maana yuko pamoja na sisi. Tusiogope hata kama kuna majaribu, tusiogope, yeye atatuongoza kwa njia za haki. Wenye wataongozwa kwa njia za haki ni wenye wamekubali kuongozwa. Kuna kondoo wengine hawapendi kuongozwa, wao wanataka kuenda kwa njia zao, wao wanataka kwenda kujitafutia, hata kama wanajua wako na mchungaji mwema, hata hawataki kuongozwa. Wapendwa, ni vizuri kuongozwa kwa njia za haki. Wakati atatuongoza, atatupeleka kwa baraka zetu. Unajua, saa ingine wenye wameokoka wanaonekana ni wajinga, wanaonekana kama hawajifahamu vizuri, sababu wengine wanajitafutia kwa njia zao, lakini mchungaji anasema nitakuongoza kwa njia za haki. Na wengine wataki kwenda kwa nuru wasionekane, lakini Mungu wetu atatuongoza kwa njia za haki, atatufikisha salama, kwa maana yeye ni mchungaji Akajitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hakuna salama kwingine, hakuna kwengine kuzuri kama kwa mchungaji mwema. Yeye alikubali aibu yenye tungepata. Yeye ndiye alipata aibu msalabani kwa ajili ya kondoo zake. Nakwambia wewe ni wa maana sana, kwa maana wewe ni kondoo wa Mungu. Umekubali sauti yake, umekubali kutii sauti yake. Hata kama Wayahudi walimkataa, hata kama walisema sio Mungu, wewe wajua kwa amekutoa, wewe wajua matendo yake, wewe wajua ni Mungu pamoja na watu wake. Yeye ni Alfa na Omega ndani ya maisha yangu. Kunaye faida gani kutumikia miungu na ukose uzima wa milele na milele? Wapendwa, kuna faida gani kupata ulimwengu wote uwe tajiri sana na ukose uzima wa milele? Ni heri kujua mchungaji mwema atatuongoza kwa njia za haki. Kwa hivyo kuna njia ambayo sio za haki. Wakati wa majaribu, wakati wa mateso, mchungaji mwema anajua sauti za kondoo zake. Wakati tutamulilia, wakati tutamuhitaji, yeye yuko miongoni mwetu, kwa maana yeye sio wa mshahara, yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ambaye anatujua, yeye ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nikwambie wewe ambaye haujaokoka, kuna msamaha wa dhambi ambao unapatiwanwa na mchungaji mwema. Ingia kwenye zizi lake, ingia akuongoze, akutawale, abadilishe maisha yako, uwe kiumbe kipya. Mambo ya kale inaisha katika jina la Yesu, kwa maana yeye anatupenda, kwa maana yeye atatuongoza. Tukikosa watu wa kutuongoza, yeye anapatikana, yeye anapatikana. Anajua sauti yangu. Oh, anajua sauti yangu, anajua sauti yangu, nami najua sauti yake. Ni vizuri kujua sauti ya mpenzi wako, kwa maana shida siri za moyo wako ukimwambia hakusemi semi wala kukuaibisha, hawezi akakuaibisha. Ni marafiki wangapi wametuaibisha, lakini sisi tunaye mchungaji mwema ambaye anatujua, ambaye twafahamu sauti yake. Ni vizuri kutumikia mchungaji mwema hata wakati huu wa mwisho, wakati ambaye kuna majaribu na mateso nyingi, ni vizuri kujua.
Tunaye mchungaji mwema, hata ukisahau na mambo yote, kunaye mfariji ambaye anatufariji. Tunaye mchungaji mwema ambaye anajua sauti yangu, ambaye anajua sauti yako, ambaye anajua sauti ya kondoo zake, anajua na anafahamu, na atatufikisha salama. Anajua kuchunga vizuri kuliko wanadamu. Ni vizuri kumtegemea, kumtukuza, kumwambia anastahili, kwa maana ni Mungu mwema. Tukushukuru Mungu Baba wetu, kwa maana umekuwa pamoja nasi. Asante mchungaji mwema, kwa maana utatuongoza kwa njia za haki. Twatamani kuongozwa na wewe, twatamani kushikwa mkono wetu. Asante mfalme wa wafalme, walio wagonjwa Baba ukawaponye katika jina la Yesu. Wajua shida zetu. Oh Baba, wewe ni mchungaji mwema katika nchi yetu, twaiweka mikononi mwako, utuongoze. Sisi hatuna nguvu, lakini twakutarajia usimame na sisi siku ya leo. Baba, twakuhitaji wewe, ni mchungaji mwema na wajua sauti zetu. Twakuinua tukisema asanti, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini na kushukuru. Amina. Mungu akubariki akikuongoza katika njia za haki. Naitwa ANNE Chege. Mungu akubariki na akuinue.